Kampuni ya utengenezaji mabasi ya Etefa kutoka nchini Austria yanayotumia nishati jadidifu ya gesi imeonyesha nia ya kuwekeza nchini Tanzania katika mradi wa mabasi yaendayo haraka DART. Akizungumza na DART TV wakati wa mkutano baina ya kampuni hiyo na wakala wa mabasi yaendayo haraka DART, mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Bwana Johann Rieger amesema kampuni yake ina uzoefu wa kutosha wa kutengeneza mabasi ambayo hayatumii mafuta, jambo ambalo ni rafiki wa mazingira na pia linasaidia kupunguza gharama za uendeshaji.
We are specialized in public transport and driver safety, manufacturer of eco-green buses, and we are here to discuss with DART the future cooperation on gas buses. So we would like to support both DART but also Tanzanian government in transforming the transport sector from diesel operation to gas. You have local gas, it is much cleaner, much cheaper. So it has a multiple impact where we can reduce costs of transport, much safer and cleaner environment. And we also want to build locally drivers training centers with a target to reduce fatality rate by up to 80%.
Bwana Johann amesema endapo watapata fursa ya kuwekeza nchini katika mabasi yaendayo haraka, Tanzania itakuwa mdau wa kwanza kutumia huduma hiyo na itakuwa fursa kwa nchi nyingine kuja kujifunza.
We are right now implementing our program which is called CEST, Clean Economic and Safe Transportation, a 360-degree public transport platform in Nigeria, in the first cities. And DART is the absolute number one in Africa in public transport, so it would be highly interesting to work on that together, and especially because we want to localize production. We want to produce buses here, not only assemble but also manufacture components. And Tanzania is a highly interesting country as a hub for Eastern Africa, so not only for the local market but also for exports.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa fedha na maendeleo ya biashara wa DART, Bi Suzana Chaula, amesema wamepokea wazo la wawekezaji hao na watalifanyia kazi, kwani kwa sasa Tanzania ina rasilimali gesi ya kutosha ambayo ikitumika katika mabasi yaendayo haraka itasaidia kupunguza gharama za uendeshaji pamoja na kutunza mazingira.
Leo DART tuna furaha kupokea wageni kutoka Austria, wawekezaji ambao wanatengeneza mabasi yaliyo rafiki kwa maana yanayotumia gesi. Tumepata fursa ya kueleza mabasi hayo yanafanyaje kazi na jinsi gani yanaweza yakapunguza gharama za uendeshaji wa mabasi na vile vile kutoa huduma kwa wakati katika jiji la Dar es Salaam. Sisi kama DART tumeifurahia fursa hiyo na tunawaambia Watanzania kwa sababu Tanzania ya gesi inawezekana, tuna gesi ya kutosha kama Tanzania kupitia TPDC ambao nao walikuwa ni mmoja wa wadau tuliozungumza nao leo. Tunaangalia jinsi gani DART tunaweza tukawekeza na hao wawekezaji kutoka Austria. Tutakapokamilisha michakato yetu, tutaendelea kuwaeleza Watanzania ni hatua gani tulizofikia na nini DART itakifanya baada ya kupata huduma hiyo.
Mkurugenzi huyo amewataka wawekezaji wengine watakaoona fursa za kuwekeza DART wasisite na watapewa ushirikiano wa kutosha, kwani nchi yetu ni mahali salama pa kuwekeza.
Hii ikiwa ni fursa pekee ya kuitangaza nchi yetu kwamba tuna gesi ya kutosha na vile vile tunaweza kuitumia gesi hiyo, lakini vile vile ni fursa pekee ya kutoa ajira kwa watu wetu katika maeneo ya gesi na maeneo mbalimbali tulionayo. Lakini vile vile ni fursa pekee ya kuongeza pato letu la nchi. Kwa sisi kama DART ambao ni wakala wa utoaji wa huduma wa mabasi katika jiji la Dar es Salaam, tuna nia ya dhati na tutashirikiana na wawekezaji wote watakaotupa fursa kwa kufuata taratibu na kanuni za kisheria jinsi ya kuwapata na mwisho tuweze kufikia hitimisho.
Aliyekuletea habari hii ni Martha Komba wa DART TV.